One two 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 one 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 two one two one two. Haya, Bunge la Mwananchi oye!
Bismillahirrahmanirrahim.
Sauti bana, sauti iko wapi? Bunge la Mwananchi oye!
Oye, oye.
Bunge la Mwananchi ria! Ria! Habari zenu wote?
Nzuri.
Mimi naitwa Alan Wanyama, organizing secretary wa Bunge la Mwananchi. Leo tuko na mijadala moto moto. Hii ni sauti, kumbuka wenye wanatutazama, hii ni sauti ya mwananchi wa chini. Wananchi wa chini hawajakuwa wanakisikizwa mara mingi maoni yao, lakini through hii platform ya Bunge la Mwananchi tunataka watu wa chini pia sauti zao zisikike. Bunge la Mwananchi ria! Ria! Sasa kabla hatujaenda sana, nataka tukaribishe sisi kawaida yetu huwa tunaanza na maombi. Nataka tukaribishe chairman wetu ambaye atatuombea atufungulie platform ya leo. Karibu sana chairman.
Acha tuombe. Baba Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo tunakuheshimu kwa sababu wewe ni mfalme. Asante Baba kwa ajili ya kutuleta mahali hapa siku ya leo, ambapo ni siku mpya ambayo tumeweza kuiona, tunasema asante. Baba, naombea kila mmoja aliye mahali hapa Bwana, na mfunika chini ya damu ya Yesu Kristo kwa sababu wewe ni Mungu. Asante hata kwa ajili ya wale watazamaji wanayetufuatia katika mitandao Bwana, mahali walipo, naomba Roho wa Mungu akawe juu yao kwa sababu wewe ni mfalme. Tutakayeongelea mahali hapa Bwana, wacha ikaweze kuwa ya manufaa katika Wakenya wetu kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya bunge letu, maana Baba unazidi kuliinua mfalme katika ulimwengu wote, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwa imani.
Amen. Bunge la Mwananchi oye! Sasa sisi maombi yamefunguliwa, kwa hivyo mimi nataka ni hand over kwa speaker ambaye ataendelea kutokea mahali pale. Kwa majina, kumbuka ni organizing Bunge la Mwananchi. Karibu sana speaker.
Orio mno. Bunge la Wananchi oye.
Oye!
Ni vizuri kufurahi kwa sababu kuna yale mambo ambayo inafanyika, hatujui vile inafanyika, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Edward Wekesa ama Walupao, spika wa Bunge la Mwananchi. Wale ambao tuko tunatetea wananchi wa kawaida. Mambo ya introduction, hao watu mnaona wabunge, mnaona hao na viongozi wa Bunge la Mwananchi ni wale watu ambao washajitolea kutetea wananchi wetu. Kwa hivyo sitakaa sana kuanzisha hii mjadala wa leo. Tutaanza tu leo. Naona kuna minority leader of minority amechelewa, ako njiani. Majority leader wetu pia kuna mambo yetu alienda kufanya ya ofisi kule Nairobi, lakini ako njiani, ako kwa ndege anarudi. Kwa hivyo tunamuombea safari yake kuwe njema, ama namna gani? Bunge la Mwananchi oye! Kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha, na kabla sijaendelea, lazima nishukuru wale ambao walijitolea wakakuja kwa wingi wakati tulikuwa kule Matulo chapter la huko Webuye West. Wale walikuja kwa wingi, viongozi wetu na wale wananchi wa Malaa wote, wapige makofi viongozi. Walifanya vizuri, wakakuja na wakatoa maoni, na hiyo ndio sisi tunataka. Mko chonjo? Mko chonjo. Ah, mko chonjo kweli? Mko chonjo. Mimi naona hii Kenya inawapeleka vizuri sana mpaka mko na leo mmefurahi. Kitu chenye ningependa kufanya saa hizi, organizing secretary ashaongea, lakini atakuja baadaye, na kwa sababu unajua leo majority ako mahali fulani, sijui kama majority whip wako uchama majority mpaka wewe utafungua, kwa sababu kila mtu ametoka nje. Kwa hivyo ni wakati wako wewe wa kufungua mjadala. Karibu, karibu, karibu.
Karibu sana majority whip.
Nakushukuru sana Bwana Spika, Organizing Secretary na President wetu Mr. Wataka na wabunge wenzangu wote kwa kuonekana katika bunge hili la mwananchi, tukiwa tunatetea na tunaongelea masuala yanayohusu Wanakenya wote kwa jumla. Majina yangu ninaitwa Benjamin Wanjala Mabonga, Namba 7 katika timu ya Ford Kenya chini ya baba yangu wa Roma aliyeamua kusimama na chama chetu kilichoanzishwa na Masinde Muliro na Kinango Odinga ambao walileta multi-party nchini Kenya. Taenda direct kwa mada ya siku ya leo na nitaanza ni kwa ajili ya chama yetu ya Ford Kenya. Chama ya Ford Kenya, wananchi wa Kenya wote kwa jumla na wananchi wa Bungoma, ni chama ambayo ilisimama na chama iliyokuja kulingana na demokrasia ya Kenya. Na multi-party ilipokuja hapa tulikuwa na uhuru wote wa kuunda vyama. Lakini ninashangaa na huyu jamaa anaitwa Malala. Malala, unaanza kutusinya, na kwenu Kakamega hakuna mwenye alipigania chama chochote. Wewe haujui hukumu na chanzo cha kupata chama. Nataka kumwambia baba wetu wa Roma ya kwamba enda ukataze mtoto malaya huyu Malala asiingie kwa chama chetu tafadhali, kwa sababu Kenya hii ina uhuru wake. Kila party nchini Kenya iko chini ya katiba na kipengele cha katiba. Enzi za aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana Moi ziliisha, enzi ya KANU iliisha, na sasa hivi kila mtu ako na uhuru wa kujoin chama chochote. Lakini wewe Malala umeacha kulala kwenu, kila wakati unaonekana hapa Bungoma. Nataka kukuambia kitu kimoja Bwana Malala. Uhuru Kenyatta alifanya juhudi sana chama chetu cha Ford Kenya kikufe. Akaenda akaita Kinanga Eugene Wamalwa, akamfanya kuwa kama patron wa chama cha DAP. Akaenda akachukua aliyekuwa mbunge wetu hapa Kanduyi Bwana Wamunyinyi, wakamfanya yeye kuwa party leader. Lakini waliona ndoto ya mchana, my friend, kwa sababu tulikuja tukafinya hizi vyama zote na ruling party hapa Bungoma ni Ford Kenya. Nataka kukuambia hata ukuje namna gani, hata usukume namna gani, hiyo chama ya DAP itafika mahali pamoja na chama yenu ya UDA hapa Bungoma itakufa. Na hii pesa yenye huko naleta, hatunaleta mapishano, watu wakule upeane milioni 3. Sisi tulichagua president akisema ni bottom up. Wanabodaboda wakaanza kuanzia chini kwenda juu. Badala ya kuleta pesa kwa wananchi wa Kenya watumie kama biashara, ati lazima uende upishane kukula ndio wakupee pesa. Nyinyi mnaleta sisi tunakaa kana kwamba ni watumwa katika nchi yetu ya Kenya. Kama mna mpango sawasawa na wananchi hawa wa Kenya, tafadhali msilete mapishano ndio mkaweze kupeana pesa, kwa maana nyinyi wenyewe mnakawana huko pesa, sisi tunaumia. Kwanza sisi tulisimama na President wa Republic of Kenya Mr. Ruto, tukasema yeye ni hustler. Lakini wewe Malala umeingia kwa chama, umeanza kufuruka Kenya, badala ya kufanya maendeleo, huko unaleta kiburi ndani ya chama na unataka kukonganisha vyama vingine, kukonganisha urafiki uliokuwa wa president na watu wetu. Ninakukataza from today kuwa na akili kama mtoto wa nyoka, waja kutusumbua. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hata kama ni mzee, lakini tunamheshimu. Hakuna mahali penye Raila ameenda akaform coalition akasema mfunje chama chenu mkuje kwa chama yangu, na yeye ako na chama yake ya ODM. Mbona nyinyi mnajifanya ati mnajua? Mwana Malala, hata kama wewe ulisoma, wewe hauelewi kitu chochote, uko na utoto, ulianguka kura. Tafadhali toka katika maeneo yetu ya Bungoma. Na kwa timu ya Ford Kenya, sisi tuko saizi na candidate wawili. Kwa gavana tuko na Dr. Mukhwana na Didmus Barasa. Hawa wote tunawakurumu. Nyinyi nanyi UDA, enda kwa mambo yenu mpange. Tutakapokutana my friend, ndio utajua hichi chama cha Ford Kenya kinakaa namna gani hapa Bungoma. Na mwisho, President William Ruto, ninakuomba, sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tulikupigia kura, na hapa Bungoma tulipika asilimia 90 kwa ajili ya maeneo yako. Tafadhali niko ninakuomba Bwana President, sisi Bungoma tumesahaulika, wewe unakumbuka, na sasa hivi tunapikwa shida hata kutoka katika makatibu wako, kutoka katika ministers wote wa Kenya. Ni minister tu mmoja ambaye haka anafanya kazi, Kithure Kindiki peke yake mwenye haka anafanya. Lakini huyu Kuria anasema sisi tuende tuchimbe mafuta chini. Wewe kama unajua mahali penye mafuta iko, tuite tuende tuchimbe, kwa sababu mafuta haipatikani mahali popote. Na niko ninamwambia minister wa health ambaye kutoka kule Trans Nzoia anajiita yeye ni Mubukusu. Niko ninakwambia mama, ulisema ukasema mbele ya president ati mambo yako ukianza kutenda kazi unaanzia nyumbani. Sisi kwa dispensary zetu kwa katika Bungoma County hakuna dawa, na wewe ulizaliwa huku. Yaani wewe ulianzia wapi? Wapi ni Galilaya na unaenda wapi kazi? Mama, wacha ukali, kama unaweza kuja chini wasee wakukalishe, usikae kama mwanaume na huko unatuumiza. Kuja hapa chini tukuonyeshe njia, ujue vile unaongea na watu wengine. Unaingia kwa sekta ya security department kuanza kufuta watu kazi. Ministry ya health ni ministry mzuri sana, unatakana kukimbilia kwa afya ya mwananchi, sio kulinda mwananchi dhidi ya Al-Shabaab. Tafadhali mama, kuja chini tukaweze kuenenda pamoja. Na mheshimiwa wetu gavana wa jimbo la Bungoma, ninakuomba wewe umechukua Mount Elgon kuwa ni boma lako peke yako. Nikikuona kwa TV unachanga huko, Mama Batiani anaenda huko. Kwa nini hauonekani Bumula? Kwa nini hauonekani Kanduyi? Kwa nini hauonekani kule Webuye? Umechukua maeneo hayo kuwa maeneo yenu. Kama mnataka tu kujenga huko State House, tafadhali bwana gavana, kuja tuambie, nyinyi watu wa Bungoma tumejitenga na sisi tunajenga huko State House ya Bungoma, na tutaachana na wewe kwa roho safi. Kama watu walikupigia kura, ukifanya mchango wa bodaboda, fanya kila mahali. Enda kule Bumula, kuja hapa Kanduyi ufanye. Tukikuja sisi kwa afisi, wewe hauko. Wewe unakaa huko Kimilili, ni watu wa Kimilili wanakuona. Sisi tutakuja siku gani tuungane na wewe? Kwa hayo machache, Bwana Spika, ninashukuru, na Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka ninakupenda, lakini tu ni kwa sababu uko na kenda kando kando, basi kwa jamaa yetu kuko na shida. Asanteni sana.
Okay, mpige makofi. Bunge la Mwananchi hoye.
Oye.
Piga makofi tena. Hiyo ni kiranja wa wengi. Mmesikia yale mambo amesema? Mimi nikiongezea, nafikiria hapa Bungoma tuko na shida kubwa. Na hii shida hata sio viongozi, ni wananchi. Hii mambo ya kupenda kuchukua chukua mambo hii handout, vitu ya shilingi 20, 20, 50, hiyo ndio inafanya viongozi wetu wanakuwa watukutu. Ama namna gani? Bunge la Mwananchi oye! Unajua mimi wapi King of Entertainment?
Mfalme.
We must follow the, lazima tufuate standing orders za Bunge la Mwananchi.
Mfalme, pigieni makofi.
Ama namna gani? Karibu Mkulutu.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Crispin Okecho Nyango Bakulutu, King of Intergwengment, Minority Whip, mtu wa Azimio, opposition leader. Nataka niseme hivi kwa viongozi wa Western Province. Western Province ama Western Region inaanza na Nyanza na Western Bungoma huku na Kakamega na nini zote. Nataka niambie viongozi ya kuwa mambo ya kuongea mambo ya umoja ya Waluhya na umoja ya watu wa Western, muache kuongea mambo ya umoja kila wakati kwa matanga, kwa TV, kwa nini. Mujiite mahali na mujitengenezee mambo ya umoja. Nataka niambie Musalia Mudavadi namna hii, kitu yenye inafanya William Ruto anachokora Western Province ni kwa sababu yeye 2002 alikuwa vice president na hakuweza kuunganisha Waluhya hiyo wakati. Kijana Wamalwa akakuja akakuwa vice president, bahati mbaya Mungu akamchukua akaunganisha Waluhya. Tukarudi tukapea Moody Awori, akashindwa kuunganisha Waluhya. Saa hii mtu mwenye tunaona mbele ni Moses Masika Wetangula, kwa sababu nafasi yenye amepewa saa hii ni namba 3.
Nataka niambie Musalia namna hii, wewe kubali kuwa Wetangula ndio kingpin ya Western, na mambo ya William Ruto kuja kutuchokora itaisha hiyo siku. Lakini wakati Musalia amesimama kingpin, Wetangula ni kingpin, Ruto anaingilia hapo katikati, anatuma kijana mwingine hapa, sijui anaitwa Malaya ama Malala, anaitwa Malaya ama Malala, Malala, Malaya, Malala, Malala, anaitwa Malaya, Malala.
Malala, Malala. Malala. Malala.
Nataka niambie Malala hivi, wewe heshimu, kwa sababu Malala tangu aingie UDA hata mafi yake haijafika kwa sewage. Hajakaa kwa UDA hata siku, hata iweze, hatujui ni miaka ngapi. Na ameingia hapo, amepewa pesa kidogo, anakuja kukoroga chama yenye imekaa tangu ukoloni. Tunakuambia Malala, mimi ni mtu wa Azimio, mimi ni mtu ya ODM, lakini tukue na heshima kwa viongozi wenye wako. Wewe huwezi letwa hapa kukoroga umoja wa Luhya na sisi tunyamaze. Tunakukataza kuwa na mpangilio. Kwa saa hii tumeona Moses Masika ndiye atakuja kuwa president. Na hiyo president atakuja kwa upande wa Western. Ndio maana wakati nilianza nilisema Western inaanza na Nyanza na Western kitambo. Kwa sababu mzee Raila Amolo Odinga, kusema ukweli, hata kama mimi ni mtu wake, ameshachoka. Na mtu mwenye amebaki sasa tuko nyuma yake ni Wetangula. Sasa mtu kama Malala, Malaya sijui nani asiingie kwa hii team, anataka kutukoroga. Tumekuona mbali sana. Naingia Bungoma County. Na hii mambo tumeongea kila siku na kila siku tunaongea. Tunashukuru sana senator wa Bungoma, ameanza kuonyesha yenyewe yeye ni senator. Na tunapenda hiyo. Tunakuambia endelea, wananchi wako nyuma yako na wananchi wanafurahia kazi yenye unafanya, kitu yenye wananchi wanataka. Anza kuweka Lusaka afanye kazi. Wachana vijana wadogo wadogo hao mawaziri nini. First Lusaka mwenyewe uanze kumuuliza kazi yenye anafanya Bungoma. Wananchi wako nyuma yako, senator. Tukikuja kwa gavana, sisi kama bunge la mwananchi, sisi tutakukosoa kila siku, hatujali kwa sababu hatuishi kwako, hatukuli kwako. Sisi tutakuambia ukweli. Ambia mawaziri wako waamuke wafanyie wananchi kazi. Ambia mawaziri waamuke wafanye kazi. Mawaziri wamelala sana kila mahali, hadi sisi tuko nyuma ya Papa wa Roma. Tunakuambia Moses Masika Wetangula, mtu yeyote mwenye afanyi kazi, toa yeye, toa yeye hata kwa chama.
Asema kwa
Hey, bure watu watakuharibia jina. Wewe sasa hivi unataka kuwa president. Sasa president na nyumbani watu wanafanya michezo yenye Lusaka anafanya hapa. Eh? Jambo la mwisho nataka niambie ndugu yangu, rafiki yangu anaitwa governor wa aliyekutoka Wangamati. Wangamati, ndugu yangu, kama wewe ni mwanaume kamili, wachana na mambo ya kujificha tunaingia UDA unafanya nini? Kuja ndani ya Ford Kenya ndio tupewe Wetangula nguvu. Kuja Ford Kenya tufanye nomination. Hiyo tu, hiyo ndio nguvu, tutajua uko na nguvu bwana.
Yeah.
Lakini mambo ya kuficha kando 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 inamaanisha huna nguvu. Hey, ndio tupewe Wetangula nguvu. Wangamati, kuja Ford Kenya tufanye nomination. Na hata mimi mtu wa Azimio nitakupigia. Lakini saa hii mahali umeingia hapo UDA, ujue kura ya watu wa Azimio tumekuacha kabisa. Tutaangalia mtu mwingine. Asanteni sana.
Pige makofi. King of entertainment, si ndio? Makulutu. Eh? Mtu ya ndako wanasema moto ya
Mwananchi oye!
Oi.
Bunge la Mwananchi oye!
Oi.
Kwa majina naitwa Brian Pascal Mkebi kutoka eneo bunge la Bumula, jimbo la hapa Bungoma. Nina masuala machache ambayo ningependa kuzungumzia kwa leo. Inasikitisha sana wanavyosema kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Ila sisi naona vijana wengi wamesoma sana katika jimbo la Bungoma hapa, lakini ukiangalia asilimia ya vijana ambao wamesoma sasa hivi, asilimia 80 vijana wote wanaendesha bodaboda, na wengi wao hata siku hizi wengine wamesha kuanza kufanya wizi. Juzi kati nimeona kijana fulani amehitimu kama mwalimu, lakini sasa hizi kwa miaka 5 hajaajiriwa. Nimeshtuka sana, ameenda kuiba ng'ombe. Na tuna viongozi ambao wanasema kwamba sisi tusome ili tupate ajira ama tupate nafasi ya kufanya kazi. Mimi kitu kinanishangaza kwanza, huyu waziri wa vijana hapa Bungoma yuko wapi? Mwanzo mimi sijui hata waziri mmoja wa gavana Wangamati, wa gavana Lusaka, sijui hata mmoja. Na kama unamjua unaweza niambia. Unajua yupi? Simjui hata mmoja yupi. Na juzi kati nikachukua jukumu kwenda katika ofisi moja ya MCA Nikamwambia bana MCA, tunaweza angalia miundombinu tofauti ambayo tunaweza kutengeneza tufanyie vijana wetu ili wapate nafasi wajiondoe kwa wizi na vitu na mihadarati na kitu kingine. MCA alinijibu kwamba mimi ni mtoto mdogo, sijui kitu ambacho nakiongelea. Sasa masuala ya kusaidia vijana na umri wangu mdogo inakujania wapi? Sure, hii MCA mimi namwambia hivyo ananijibu hivi. Yaani hiyo kitu ilinishangaza sana kabisa. Na nataka viongozi, sorry. So kitu ambacho kiliopo, tafadhali, kama umepewa nafasi ya kuhudumia watu, kama wewe ni kiongozi, jaribu kuwa na hekima ya kusaidia nini? Kusaidia wale watu ambao umepewa nafasi ya kuwasaidia na kufanya kazi nzuri. Isiwe tu kwamba wewe ukipewa pale unakuwa na kiburi. Mwanzo mtu ameenda kwa ofisi siku mbili tatu, unaona tu kitambi ndio inakuja, unafikiria unamweka pressure ndani ya kitambi yake bana. Tufanyie kazi jamani. Leo sijakuja kusema kashifu na nini, nimekuja kwa upole ili tusaidiane. Maana siku nyingine ukiongea ubaya, ukiongea na hasira pia inaharibika. Heri niongee pole pole leo ili ujue kwamba pia mimi ni mtu mzuri, mtu mstaarabu, ili uje kwangu na tukupatie ushauri ambao upo. Mheshimiwa Spika, sina mambo mengi leo, leo nayo machache peke yake.
Asante sana, mpige makofi. Huyo ni yule mbunge ambaye tunamwamini kwa mambo ya masuala ya lugha. Hii inaitwa aje lugha, si ndio? Bunge la Mwananchi oye.
Kiswahili sanifu. Oye.
Kwa hivyo nataka tuende haraka haraka. Na nataka nikikupea wakati unachukua taka mbili, hoja zako umemaliza, si ndio? Taka mbili, you are done with your submission. Okay? So nataka mzee, kwa sababu unajua wewe wanasema uzee huwezi kununua. Na hiyo ni hekima. Kwa hivyo nataka ukuje hapa, najua wewe ni mtetezi wa watu, ukuje utetee watu wako. Hapa hivi watu wanafuatilia. Waambie watu. Karibu sana, karibu sana, karibu, karibu, karibu.
Asante, asante sana.
Waambie watu, waambie watu ukweli. Karibu, karibu, karibu.
Bunge la Wananchi hoye!
Oye.
Bunge la Wananchi hoye!
Oye.
Nilipomwambia tangu tuanze hii mambo, mimi ni mtetezi ya wanafunzi katika kaunti ya Bungoma. Hiyo ilinibidi siku nyingine niingie kwa ofisi kwa ile Ministry ya Education, na nilipoingia huko, wananchi wenye mnanifuatilia, wale wenye wako na watoto wenye hawana wazazi, msikilize mzuri. Minister wetu wenye tumeweka huko hataki kuongea na watoto. Nilipoingia kwa hiyo ofisi, niliona anafukuza watoto ati enda nje, enda nje. Mimi nikaita watoto watatu, mmoja akiwa mtoto wa Bukuru, mwingine alikuwa mtoto wa hapa Bungoma. Vile niliwauliza wakasema sisi hatuna wazazi. Nikaambia huyu minister, huyu mtoto hana mzazi. Na mzazi mwenye anakaa kwake ameenda kwa shule ya mtoto yake. Na amekutana na wazazi wanarudi kutetea watoto kwa hiyo ofisi. Nikamwambia mtoto huyu ameona afuate wazazi aone wanaenda wapi, ameingia hapa na wewe nafukuza yeye. Minister wa Education.
Anaitwa nani?
Jina yake hata nilisahau kwa sababu ana maneno yenye mimi hata hatuambatani.
Hata hatuwajui.
Mimi ninakwambia Minister wa Education, ukiona mtoto amekuja, elewa ya kwamba huyo mtoto ndiye anataka masomo kuliko mwenye mzazi amekujia. Na wewe ukifukuza huyu mtoto, na kwanza anasoma hata kwa shule ile wewe uchapeleka watoto yako. Tafadhali Minister wa Education, mimi kama mtetezi ya watoto Bungoma County, badilisha hiyo maneno kabisa. Neno lingine. Pole. Mheshimiwa wetu Mwambu Mabonga, juzi niliuliza, tulikuwa na watoto tatu, mmoja yule alikuwa anatoka Tongaren, mwingine nikakwambia anatoka Kabuchai, mwingine hapa township. Na nikasema hao watoto wamekuja kwa mwito, kwa neno lenye wewe ulisema President ametoa pesa ya kusaidia hata watoto 100%. Nikaomba mheshimiwa, vile ulikuja wewe mwenyewe ndio unajua mlango hiyo. Mwanzo tumesema anza na hao watoto tatu wa Kabuchai, wa township hapa na mmoja kutoka Tongaren. Na nikasema pitia kwa huyu speaker wetu wa Bunge la Mwananchi tupate ripoti. Sijui kama umetumia hapo speaker hiyo ripoti, atanijibu tafadhali. Mwisho narudi kwa mambo ya drainage hapa. Sisi hapo sokoni, soko kubwa hapo, tuna mtoni ingine hata siku hizi wanaiita ati Lusaka River. Ikinyesha Tunachukua karibu dakika 30 kama watu hata pikipiki ndizo zinafukuza watu. Mheshimiwa, tulipofuatilia tuliona hii maji inatoka tu huko Posta Ground. Inakata tu, hakuna drainage yoyote, hakuna karavati yoyote yenye na divert ile inatoa hii maji. Nao watu yako gavana wanafanya nini? Watu wanaumia. Mwisho, sisi tulipewa dakika 2 na spika, nikitaka niongezee hii mambo ya viongozi wetu. Sisi tumekosa kupata uongozi hapa Western kwa sababu wakati tunashirikiana kuna watu wanatokezea ndani kama Orengo na wanaleta shida. Juzi hata sisi tungepitisha Raila kama president, lakini vile Orengo aliingia akasukuma Weta kando ati anamnyang'anya leader of minority, alafu wakati hiyo imefika sasa ya kura, wewe umesukuma mtu utaleta huko akupatie tena kitu? Hapana. Sasa sisi Western saa hii tuko na Weta, upande ya huko ingine tuko na William Ruto, upande ngine tuko na Kalonzo, upande ngine tuko sasa. Wewe Mheshimiwa Wangamati, kazi hilo walifanya mzuri hii, vile wamesema kuja kwa Ford Kenya, hiyo ndiyo chama ya nyumbani, na sisi tuko ndani hapa, tutakupitisha kura, ama hata ukianguka bado utapata kazi ingine hapa. Usiende kwa chama ile, ukifika huko watakufanya vile walifanya Weta huko wakati alikuwa leader of minority. Asante sana.
Pigia mzee makofi. Pigia yeye makofi tena. Bunge la Mwananchi oye.
Oi.
Umesikia mzee amesema nini?
River Lusaka.
River Lusaka. River Lusaka ndio gani?
Hiyo drainage.
Hiyo drainage ndio River Lusaka. Hayo ni maoni ya wananchi wa Bungoma hii. Na umesikia tena pia amesema ati kama kuna, if there is any department, irresponsible department in Bungoma County, ni Ministry ya Education. The most irresponsible. Bunge la Mwananchi oye. Oye. Karibu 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 mwenzangu. Karibu karibu.
Bunge la Mwananchi hoye!
Oye.
Bunge la Mwananchi hoye!
Oye.
Kwa majina ni Abubakar Wekesa kutoka soko kubwa, nikiwa mtetezi wa wanyonge katika wodi ya Township Ward, Kanduyi constituency. Asante. Kitu ya kwanza ningependa kushukuru uongozi wa Kenya Kwanza. Juzi nimekuwa Sang'alo huko, nakumbuka ya kwamba tulikuwa na rais alikuwa hapa aka upgrade hiyo Sang'alo Institute. Saa hizi inachukua watoto kutoka tabaka mbalimbali. Nimekuwa huko mimi mwenyewe nikashuhudia na macho yangu, watoto wameanza kumiminika hapo, na nikasema katika proposals ama agenda za president alisema ameanza kutimiza. Nataka kukosoa mwenzangu mwenye ametoka kuwa hapa hivi akizungumzia mambo na River Lusaka. Hiyo sio River Lusaka, hiyo ni failures za Township MCA. Katika Township MCA watu wa Bolea TAP. Naomba Spika Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ya kwamba come 2027 kitu tunataka tufanye, hatutaki kuona mahali penye TAP Litonya. Tunataka tumalize kabisa hiyo mambo na ikuwe mambo ya Ford Kenya. Ndio sasa hata unafanya mambo yako inaharibika. Hiyo sio River Lusaka, lakini ni kwa sababu ya upepetefu na kukosa kufanya kazi ya mheshimiwa mwenye yako saa hizi. Anafanya majina ya Lusaka inapotea. Lusaka, mimi najua wewe ni rafiki yetu na tunakupenda wewe, najua mambo yako iko sawa sawa, isipokuwa tu hao watu fuatilia kwa karibu sana, alafu mambo itakuwa sawa sawa. Na kwa sababu nimepewa dakika 2, sitaki kuongea sana. Yale yenye nimeongea nafikiri itakuwa sawa sawa.
Amen.
Mr. Speaker, asante sana.
Bunge la Mwananchi oye. Huyu hata nimempea max 100. Ama niongezee 20. 120%. Bunge la Mwananchi oye.
Oye.
Ati hiyo maji sio River Lusaka, si ndio? Ati hiyo ni River je, Makabichi ama River
Yeah.
Jeremia Magabichi.
Ndio nimeona leo. Na kama unatufuatilia please MCA, unasikia vile watu wako wanasema. Hiyo ndio shida tuko naye hapa town.
Watu unajua hawana pesa, lakini inabidi watumie pikipiki kuvuka mto Luswaga stroke Jeremia Kabichi.
Mtu wa town.
Bunge la Mwananchi oye! Kuja mwenzetu, kuja toa. Hii ni sauti ya wananchi. Taka moja mbili.
Bunge la Mwananchi oye!
Oi!
Bunge la Mwananchi oye!
Oi!
Mimi nimekuja hapa mara ya kwanza, ninakujanga mnaninyima hii mic.
Leo umepata.
Leo nataka niseme na spika na kuomba unipe wakati mwafaka niseme yenye yako moyoni mwangu.
Leo umepata.
Sema yako.
Sawa.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Wekesa Stuma, aka the one and only mayor in Africa. Mimi ndio leader of opposition.
Oh, okay.
Sasa acha wengine wenye wanasema leader of opposition na wanasupport watu wenye wako kwa serikali. Mimi nataka kukosoa watu wenye wamekuwa hapa. Wanenaji wangapi? Wawili. Mtu wa kwanza ni Mabonga. Mabonga, wewe Ford Kenya ndio unaingia mara ya kwanza. Mimi Ford Kenya niliingia 2000. Wetangula akakuja 2002, alinipata kwa hiyo Ford Kenya. Akibebwa mkono huko Hunters Paradise na mtu anaitwa marehemu nani Wamalwa kijana. Akamtoa kwa KANU akamleta kwa Ford Kenya. Tulisimama na Weta tukampigia kura na akapita mpaka ajaye anguka mpaka saa hii. Lakini mimi mwenyewe mwenye Ford Kenya saa hii naona wanarecruit vijana kama Opora, akina Muli, watu wenye mimi nikiwa Ford Kenya niko siasa walikuwa shule wanasoma. Sasa saa hii wametuweka sisi kando, watu wenye tulikuwa vipato wa Ford Kenya. And then sasa hivi mnasema mnataka mkuishe Ford Kenya. Hiyo ni kuua Ford Kenya. It is dead on arrival. Sasa mimi nataka niambie speaker, sisi tutakuunga mkono kama tunaona maendeleo yenye tunaona huko.
Very good.
Sasa hivi mwaka imeisha. Ulisema wakikuja recruitment utaleta watu na lori. Utaleta watu na lori. Kiwanja ndege hata sijui ilikuwa lori hata pikipiki haikufika na mtu mmoja. Sasa sisi tunataka Weta maneno yenye unatamka, kwa sababu wewe unataka sasa hii ucheze ya national. Mimi siwezi kupigia makofi kama sijaona matunda yako. Mimi sasa kwa mwaka mmoja vile imefunga sijaona mwaka yako. Wacha wenye wanakusifu kwa sababu labda utawapea kitu kidogo. Mimi hiyo simo, lakini nakwambia tu mimi kama kipapa wa Ford Kenya nimekaa kwa hiyo Ford Kenya, nimeumia sana. Nimeumia mpaka nikasapoti wewe wakati mwingine hata kushona mashati yangu tu kwa pesa yangu iko kwa nyumba. Mimi saa hii naumia kwa sababu hata sina pesa, nataka hata niuze hiyo t-shirt at least nipe unga. Haya, kitu kingine nimeona watu wakishutumu Malala. Malala ni Secretary General wa UDA. Na hii UDA ndio imefanya speaker akakuwa mahali penye yako hapo. Hawezi niambia ati wabunge 12 ama wabunge wangapi hao wangefikisha Weta penye yako hapo. So saa hii nyinyi mko wapole. Mkitaka speaker akae pahali penye yako bado. Acha hii vita ya plastic. Sasa wewe ukisema ati Malala anakuja Bungoma, akikuja Malala hawezi kuja kama si order ya Ruto. Ruto ndiye party leader wa hiyo UDA. Na yeye ndiye ameandika speaker kazi. Ford Kenya ni wachache sana. Na hiyo ndio ilifanya unaona Orengo akachukua minority. Kwa nini? Azimio nini wakati hiyo NASA ndio iliweka Wetangula kwa hiyo maneno. Lakini alikuwa na wabunge wadogo wachache, sasa kumtoa ikakuwa rahisi. Sisi tunataka pia sisi tuone matendo yako, tuone mabarabara zinalimwa, lami iwekwe, vile ulisema inawekwa 300 kilometers. Bungoma County barabara mpya. Achana kando na zenye zilikuwa zimezinduliwa kama Sang'alo na zenye Mukhweya. Niliona hata ya Mukhweya ati mnataka tena Ruto azindue na ilizinduliwa. Hiyo waweke kwa budget kwa bunge, ya Sang'alo waweke budget kwa bunge na vitu iende mbele. Tunataka saa hii barabara mpya. Enda simama kama kwa ya Matisi kwenda Bokoli Tere Michwele. Hiyo sasa mzindue tujue ni Ruto ndiye amezindua. Ruto asikuja huku kuanza kuzindua vitu yenye ilizinduliwa kitambo, anatupaka matope ili sisi tumfuate. Mimi nataka kushutumu watu hapo wa kupigia viongozi nini makofi kila saa. Umeshutumu viongozi wafanye kazi. Hatutaki hapa kuja kupombeleza viongozi ati tunakuomba ati wewe tutakuwa president, utakuwa president na wabunge wanne. Wacha tuone Wetangula afanye kitu yenye inaweza kuja afurahishe kila mmoja.
Sawa.
Kama ni kuandika watu kazi, aandike watu. Huyu Raila wanamkatalia kwa nini? Akiingiaga kwa serikali, anaingia kama chama cha ODM, aingiange kama chama cha Ford Kenya. Ford Kenya wakienda kwa serikali wanafanya tu handshake, Wanaweka kwa mfuko inanyamaza. Raila wakimweka kwa mfuko anasema mimi nataka watu wangu fulani kutoka Kisumu wakuje wafanye hivi. Anaweka kwa forces, anaweka kwa cheo vikubwa hizo za nini za serikali. Ndio unaona Kisumu watu wanaruka. Lakini mimi nimesupport Ford Kenya kuanzia hiyo saa hii mpaka niko maskini. Mimi saa hii niko na retire siasa. Sitaki kusupport mwanasiasa yoyote. Mimi saa hii sina chama kwa sababu wangamati wenye tumesupporting wanaenda UDA, hata waambii wafuasi wao kama wameenda. Si mimi nimebaki tu hapa kama leader of opposition. Nitasimama tu kama leader of opposition mpaka tutakomboa township wote. Mimi nitasimama na boda boda tukomboe hii township wote. Ikuwa kwa mikono ya independent. Hatutaki hapa mambo ya chama. Na mtu mwenye amesema ati River Makabeji ajui. Sasa hii town iko under municipality. Municipality kuna pesa zenye zinatoka World Bank. World Bank ndio zinatakana zi maintain hii town. Sijua kwamba drainage iko sawa. Sasa hii ona hii ya Mchina imesipa hapa saa hii. Lakini hawana hata hiyo jukumu ya ku unlock hizi nini. Wapewe vijana nini kwa subcontract. Mabonga nyinyi mko kwa serikali mnalala tu. Simuwape hizi subcontract mu unlock hii nini.
Sawa, usiharibu bwana.
Drainage iko, lakini sasa hatuna watu wenye wanapeana nini.
Iko sawa. Iko sawa. Time.
Najua mtu yangu tafadhali. So speaker, mimi hata kama mtanipika faini mnipike. Lakini nilikuwa nasema kwamba serikali ya UDA ikiwamo Moses Wetangula, Musalia Mudavadi kufika hapa chini, they are failures. Kwa nini? Mwaka ya kwanza imeisha, sioni kitu. Pesa yenye walisema bodaboda saa hii mnaharasiwa hapa, wanaweka watu ya kaunti na viongozi wengine wenye wamechaguliwa bodaboda. Wanaanza kushika bodaboda ati wanalazimisha wakate nini stika. Kama serikali yenyewe imesema ati maisha itakuwa sawa miaka 3 ijayo, si tungoje basi tulipe kwa hiyo miaka 3 ijayo. Kama tunalipa ushuru na haifanyi kazi, tutangoja miaka 3 ijayo. Mimi niko na hasira hata ya kuua simba yenye imekufa bana.
Sawa.
Mtu asilete hapa nyonyo.
Pigia makofi.
Sisi tunataka kuone. Na huyu mtu anaitwa Senator Wakoli. Senator Wakoli, wewe tumetembea na wewe. Unajua tumesupport hiyo chama ya Ford Kenya sana. Sasa hata hauwezi niona. Ukiniona kwa boda unacheka tu kwa vioo. Wewe walikuwa wanakupea pesa na Papa Roma hata tupee, unaruka kwa matatu unaenda. Nataka nikuambie hiyo useneta ni one term. One term. Kwa nini?
Very good.
Kila kitu mkienda mnaanza kurecruit watu wapya ili muwachezee. Sasa mimi sitaki hiyo mchezo. Hii bunge ya wananchi, kama wewe ni opposition, hapana sifu serikali.
Hey.
Wacha tukosoe serikali penye iko. Na tusianze kusifu mbunge mwenye ameenda mgeni.
Asante, asante baba.
Wacha tumpee term yake, ikifika miaka 3 ya mbele ndio tumsifu. Si kila kitu kupiga makofi ati fulani ati amefanya nini.
Sawa.
Kusema ati education, kusema ati barabara, hizo ni responsibility za viongozi. Wacha kiongozi akuje na mbinu mpya aseme anaingiza pesa kwa mifuko ya wafanyabiashara wainuke. Anakuja aingize pesa kwa sekta ya bodaboda iinuke. Lakini kusema ati asaidie masomo, hiyo masomo ni lazima wafanye. Hiyo ni responsibility yao.
Bunge la mwananchi oye!
Sasa tunataka hiyo maneno.
Bunge la mwananchi oye!
Asante sana Speaker.
Mpige makofi, mpige makofi, mpige makofi. Kuja kaa hapa, kuja hapa usiende mahali.
Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana.
Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Asante sana.
Wananchi musilale.
Asante sana.
Lale lale, wananchi musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Bunge la mwananchi oye!
Oi.
Pigia huyo jamaa makofi tena. Akafanya mpaka mimi karibu nishikwe na hamaki. Ameongea ukweli, hiyo ndiyo sauti ya kutetea wananchi, na hivyo ndio tunataka. Viongozi wetu wanakosa utu, viongozi wetu wanakosa ile kitu tunaita they lack that cognizance of self validation in leadership. Hiyo ni Kisungu, unajua hiyo nataka wale watu wanaelewa. Nilikuwa nataka iendee wale wakubwa, wale my learned friend waelewe. Kwa hivyo kama kuna mtu ulikuwa anafuatilia sana mambo ya Wamalwa Kijana, kuna siku alikuwa anasema hivi, ehe, omusakhulu you know, si ndio? Sakhulisianga ta, si ndio? Alafu akasema kuna kitu kingine akasema ati anyala kareranga kiongozi wenyewe Papa wa Roma yesikapinga serikali kweli. Sijui kama mlikuwa mnasikia hiyo kitu.
Nimesikia.
Basi wale watu ambao walikuwa wamekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, kama yule ndugu tumekuwa naye hapa hivi, anaelewa. Bunge la mwananchi oye! Kwa hivyo kuja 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 Gabriel, you are here.
Oi.
Just my friend.
2 minutes.
Hata 1 minute. 1 minute.
1 minute, less than 2 minutes. Okay.
Bunge la Mwananchi oye.
Oye.
Oye. I'm Gabriel Wafula from Kabula Ward, Bumula constituency. Asante sana Mr. Speaker for giving me this time to render my submission. Nataka kushukuru wabunge wenye wamekuwa hapo, wenye wamenitangulia for all that they have said. Na nachukua muda mchache kidogo kwa sababu umenipea dakika 2. Mr. Speaker sir, the county, Bungoma County, Mr. Speaker, iko Kenya, haiko nje ya Kenya. Yale yote yanaendelea, it's so sad mpaka nimesikia mbunge kitu yenye sikuwa najua kama inaweza tokea mpaka tumepata mto katika town. Wabunge wenyewe wamesema inaitwa River Lusaka. So unfortunate ya kwamba at this junction, Mr. Speaker, bado the governor that we trusted with our votes kama haezi shughulikia mambo madogo kama hiyo. Wafanyabiashara pia wameendelea, wanazidi kulia, na sijui kama viongozi wetu hii maneno huwa inawafikia. Wale the micro business enterprise, Mr. Speaker sir, they are complaining each and every day kwa sababu wanahangaishwa. Unajaribu kuweka kibanda mahali, muda kiasi ushafukuzwa. Ukifukuzwa usonge mbali sana na town, bado tena unafukuzwa. Wakikuja huko sasa wanakuja kukuomba pesa. Sasa unashindwa, kama mmenifukuza town, nimetoroka mpaka niko huko kwangu, mnanifuata fuata tena mnanifuata juu ya nini? Mr. Speaker, sir, it's highest time possible we condemn such acts, kwa sababu wananchi wa Kenya, majority of them ni watu wanafanya biashara chache ndogo ndogo zenye haziwezi stahimili mtu kimaisha vizuri. Last but not least, the Luhya unity, Mr. Speaker, nimeona wabunge wakiongelea hapa hivi. I think it's the highest time possible. We don't need even the unity. Kwa sababu nilisikiza the other day Moses Kuria alikuwa anasema wamekuwa na president watatu so far. Na Mr. Speaker, bado ukienda Mount Kenya, there are so many Kenyans who are suffering. So the most important thing yenye tunahitaji ni hao viongozi wa realize ya kwamba wanaweza tufanyia kazi. Malala kama ameamua kuzunguka, wacha azunguke. Yeye pia anatafuta chakula kama Mkenya mwingine yote wa kawaida. Lakini mimi naomba Moses Wetangula na Musalia Mudavadi, kama tunataka, if indeed tunataka their unity, then tusikuwe sisi wenyewe tukisimama kuongea tunashindwa hata tunaongelea. Yes, this week Musalia Mudavadi wamekuwa Mchangi hizo side za Vihiga na Weta. Na wenyewe wakiongea they seem to be buddies, hawana differences zozote. Lakini sisi Waluhya ndo tunafika mahali tunaanza kuwasukuma, tunaweka maneno kwa midomo zao. So kindly let us be patient, let us support them. At the end of the day we will get what we are looking for, Mr. Speaker. Asante sana.
Pige makofi. Huyo anatoka Bumula. Bunge la Mwananchi oye.
Oye.
Bunge la Mwananchi oye.
Oye.
Oye. Nataka nichukue nafasi hii. Uko tayari kweli kiongozi?
Eh.
Nataka ongea mambo machache alafu tuendelee vizuri.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Mimi naitwa Alan Wanyama, organizing secretary wa Bunge la Mwananchi. Mimi nataka niambie gavana wetu Lusaka, tumetembea huku mashinani, tumepata ripoti kwamba saa hii jina lako limebadilishwa kutoka kwa Kenneth Makelo Lusaka to River what? River Lusaka hii yenye inatembea town. Hii sewage hii ya town hii. Hii sewage ya town, mvua ikinyesha maji inatoka huko juu yote inapita town, hata watu kutoka cooperative hawezi ruka. Kwa hivyo gavana wangu Mr. Kenneth Makelo Lusaka, mahali huko juu ya town kuna watu wanakuita, kuna jina yako mpya imejiunda huko, river mpya inajiita jina yako. Bunge la Mwananchi oye! Jambo lingine nataka nishukuru Bunge la Mwananchi. Spika, nataka niwashukuru Bunge la Mwananchi. Nimepewa appointment ya kuenda kuona Papa wa Roma kesho Nairobi, kwa hivyo nasafiri leo jioni. Bunge Bunge la Mwananchi oye! Na mimi kitu ya kwanza nikifika Nairobi, kwa sababu appointment hiyo nimepewa, kitu ya kwanza nikifika Nairobi kesho, mimi nataka niende niambie Papa wa Roma niombee Wangamati ruhusa kwamba mnajua Wangamati yako kwani Wangamati ameenda UDA peke yake na watu wake wa Ford Kenya amewacha huko, watu wanalia. So mimi nataka niende niambie Baba wa Roma aite Wangamati, Wangamati arudi Ford Kenya. Alafu hao watu waende wapi? Nomination. Bunge la Mwananchi oye! Hao watu waende nomination so that tufanye Bungoma Ford Kenya ikuwe strong, kwa sababu tukianza Wangamati akianza kurukaruka huku na huku na UDA, Ford Kenya yetu mahali inaelekea si mahali pazuri. Kwa hiyo mimi nakuomba Papa wa Roma, kesho tutakapokutana na wewe, nataka uite Wangamati arudi Ford Kenya na tumhakikishie kwamba nomination itakuwa free and fair so that ule mtu mwenye atapita ndio tutaunga mkono kama Ford Kenya. Bunge la Mwananchi oye! Jambo la mwisho kwa sababu ya masaa. Mr. Lusaka, mimi bado niko na wewe. Wale mawaziri ambao uliteua kufanya kazi Bungoma County hawajulikani. Hatujui kama kuna watu ambao wameteuliwa kufanya kazi kama mawaziri wasaidizi wako. Hao watu wanakuangusha sana. Tukianza na Ministry of Health. Ministry of Health hata tuelewi kazi yao ni nini. Kila saa ni malumbano tu kwa ofisi, wanaogombana kwa ofisi. Lakini pia nataka nikushukuru gavana kwa sababu ulisema haitakaa mwezi mmoja kabla hujafanya reshuffle kwa hiyo Ministry of Health. Pigieni gavana makofi. Pigieni gavana makofi.
Hatuwezi.
Sawa, na kwa sababu gavana hawakupigii makofi. Bunge la Mwananchi oye! Gavana, najua unatuona. Hao watu wamekataa kupigia makofi kwa sababu gani? Minister wako wa health wamekuangusha. Hakuna madawa kwa madispensary. Hospitali ya Bungoma iko congested, haushughuliki. Hawa madaktari wako tu wamelala usingizi kuanzia kwa juu ministry. Kwa hivyo governor, kuanzia leo enda shughulika, chukua hatua moja kwa moja. Mimi nimetembea hii maward zote Bungoma County. Hata tu kijaribu tu kuuliza mtu waziri wa kitu fulani, hata waziri wa fulani, waziri wa barabara ni nani, wanakuambia wale mawaziri wa Wangamati. Na inamaanisha kwamba mawaziri wako Lusaka wamelala usingizi. Bunge la Mwananchi oye! Mr. Governor sir, wewe tulikuchagua kama Ford Kenya na watu wa Ford Kenya tulijitolea tukakupigia kura kwa hali, kwa kila jambo tulifanya tukakupigia kura.
Hatumtaki Ford Kenya.
Lakini saa hii Ford Kenya tunalia kwa sababu governor, wale watu ambao uliweka wakusaidie kazi wamekuangusha, na usipoamka chini ya watu hiyo maofisi utembee, hao watu hakuna kitu wanafanya.
Toke huko.
Na mimi kesho nikikutana na Papa wa Roma nitamueleza Lusaka ametuangusha na wale mawaziri wake, watu bado wanatambua mawaziri wa Wangamati. Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Kwa hiyo machache na mengi, nataka kukaribisha spika ambaye atakaribisha president wetu. Mbarikiwe na hayo.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
In any defect, my junior counsel is here. He can bear witness with us.
Arudi.
Wait. Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Kabla sija, kuna kitu nilikuwa nataka kusema, lakini unajua mambo ya mitambo kidogo inaleta shida, lakini there is a good friend of ours here from opposition.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Tunapinga kama wapinzani na hatupingi tu kila kitu. Opposition ni kuweka mwelekeo.
Yeah.
Nataka niseme hivi, ndugu yangu, kesho naenda kukutana na Wetangula. Mambo ya Wangamati hizo sio serious issues. Serious issue, ende umwambie, aambie Lusaka arudishe watoto kwa scholarship.
Yes.
Hiyo ndio kitu ende umwambie.
Yes.
Ambia Wetangula, aambie Lusaka afanyie wananchi kazi.
Yes.
Mambo ingine, ambia Lusaka Wetangula, aambie William Ruto bei ya mafuta imetushinda. Mambo ya Wangamati wachana nayo, hiyo sio serious issue. Hiyo mambo ya chama na nini haisaidii wananchi. Jambo lingine nikimaliza, ndugu yangu mzee amesema hapa ati William Ruto aliahidi watoto. Hiyo hakuna kitu. William Ruto hakuna kitu atakufanyia. Wachana na hiyo, tukuje tutafute mbinu ingine. Jamaa yangu amesema ati amekuwa Ford Kenya miaka mingi na nini na kazi yake ni kupinga.
Toka Ford Kenya kama ikusaidii uende chama ingine. Vyama ziko mingi. Asanteni sana.
Bunge la Mwananchi oye!
Oi.
Huyo anaitwa King of Entertainment. Bunge la Mwananchi oye!
Mchani nikianza tu kuongea na
Oi.
Nataka aongee kidogo alafu tuende mbele.
press hapa kwa hiyo ya radio.
Oyuno Ford Kenya namba 7 nenya khuchiba omwami meya niye ekewa yakanana na lukongo balanganga balitenyi natenyi sotamba enuma tawe nono sonyala wakwakho soli wanywa musyama sya Ford Kenya ta.
Nataka ashikilie
Omwami meya kimiaka kyewe bali kimikali kili 20 nasi syama sya Ford Kenya syanja khale 1990 something 97 yeyo.
Sasa ngoja tu kwanza.
Nono omwana omutoro yuno nakechano nakechano nakanja khulengelawo etabu niyo.
92, not 97.
Omwami meya respecta omwami wefwe wa Roma mara mbayo wachayo khubela enjala khuli khulangila mala bakhwikhasia khumesa bakhuwelesya papa wa Roma oli sawa.
Bunge la Mwananchi oye!
Pika
Penye tumefika, mimi naona sasa bunge limekuwa sawa sawa.
Pika. Pika. Pika, wacha niwajibu tu kidogo.
Na ningependa
Hapo tutakujibu wewe tena unaenda hapo.
Karibisha chairman.
kuna ngoja, kuna utaratibu fulani.
Wacha tu
Order, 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 order please. Whether you like it or not, we must follow the standing orders of this Bunge la Mwananchi.
Yes.
And it is not even necessary to respond immediately to your opponent.
You can next time.
Ndivyo?
Next time.
Kwa hivyo nataka kuambia watu wetu ambao wanatufuatilia, tutakuwa tena Friday hapa hivi. Kama hujapata nafasi ya kuongea ama kurespond, kuna bado nafasi on Friday.
Friday, yes.
Friday namna gani?
Yes, yes, yes.
So I want to take this golden opportunity in a special way with all my humility to welcome one and the only president stroke chairman of Bunge la Mwananchi. But before I do that,
Yeah.
lazima tukuwe na consultation ama namna gani? Lakini wacha niweke kawimbo ndio tulete our president. Bunge la Mwananchi oye!
Oye!
Wananchi musilale.
Lale lale wananchi musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano.
Lale, wananchi Bungoma oye!
Oye!
Kwa hivyo karibu Mr. President.
Asante sana Mwami Spika. Wananchi eh?
Yeah.
Wananchi ya.
Ah.
Wabunge eh?
Eh.
Wabunge ya.
Ah.
Kwa hivyo pia wacha nichukue nafasi hii nishukuru kabisa Wakenya wenzangu kwa kutufuatilia katika mitandao, na pia nishukuru wabunge wenzangu wakiongozwa na spika wetu Okwalupao na viongozi wengine ikiwa na minority leader na our organizing secretary na watu wengine wote. Na pia nichukue nafasi hii niwashukuru wageni wetu. Nimeweza kuona ndugu zetu wageni wameweza kututembelea hapa, na niwaambie tu karibu sana katika hii bunge, kwa sababu hii bunge imeweza kuwafanya wananchi waliokuwa wamesahaulika, wale wa chini kabisa, sasa sauti yao imeanza kusikika, na tunashukuru Mungu kwa hayo. Kwa hivyo nataka kuingia katika hoja zangu kwa haraka kabisa ili tumalize na tuende shughuli zetu. Mimi kwanza kabisa nataka kumkaribisha Mheshimiwa Malala Bungoma, kwa sababu hii Kenya haina mipaka. Mahali popote Mkenya, hata wewe Bwana Maponga unaweza toka hapa uende kule Coast na ukaweza kupiga huko kampeni na uuze sera zako.
Nauza sera ya Ford Kenya huko.
Kwa hivyo mimi kama wewe Mheshimiwa Malala mahali huko unanisikia, nataka kukaribisha Bungoma. Malala, kama unanisikia, nataka nikwambie karibu sana katika Bungoma County, kwa sababu mimi ni mwana Ford Kenya wa ndani kabisa, lakini hii maneno ya uongozi wa Ford Kenya yenye wanafanya hata imefanya siku hizi nikienda mimi kwa matanga, nilikuwa nimezoea kuvaa shati ya Ford Kenya, siku hizi navaa suti zangu, kwa sababu hawa watu viongozi wamejisahau, hawajui kumaintain wanachama wa Ford Kenya. Na mimi kila mara huwa namuuliza Mheshimiwa Wetangula ya kwamba ulituletea watu, lakini usipochunga hao watu wanamaliza chama. Saa hii kiongea hivi, Kikundi ya UDA hapo jana ilikuwa hapo Mount Elgon. Mheshimiwa Malala, Mheshimiwa Wangamati, Mheshimiwa Dan Wanyama na waheshimiwa wengine wengi sana wakapiga mkutano mkubwa sana. Na mimi nataka kuuliza hawa viongozi wa Ford Kenya, mkizembea kwa ofisi zenu kidogo, nataka niwaambie ya kwamba UDA inaenda kuwachapa 80% hapa Bungoma County, na itakuwa mambo ya aibu sana, kwa sababu Bungoma ndio bedroom ya Baba wa Roma, na ili hali tunasema ya kwamba kama 2032 tunataka Wetangula akuwe rais, na inafaa Wetangula akifikia katika hiyo mbio ya urais, inamaanisha ya kwamba atakuwa na usemaji mkubwa sana katika hapa Bungoma County. Yaani inamaanisha ya kwamba katika hizi constituency 9 Wetangula inafaa a command au wabunge wote wakuwe katika chama ya Ford Kenya. Hao ma MCAs 45 inafaa wote wakuwe katika chama cha Ford Kenya. Nasema hivyo ni kwa sababu ukienda kule Nyanza, mkienda nomination, wewe ukijaribu upate hiyo ticket ya nomination, kama ni MCA, wewe unaanza kupanga vile unapanga woti yako, vile unapatia watu wako maendeleo. Lakini sisi pato hapa Bungoma hatujafikia hiyo kiwango. Sisi kama jamii ya Bungoma tunajivunia kuwa na Baba wa Roma kwa sababu yeye ni namba 3 sasa. Lakini kitu yenye inatumaliza, kando ya kusema ya kwamba sisi Waluhya tuungane, kitu yenye ike inatukula ni sisi viongozi wetu wa chama cha Ford Kenya wamekuwa wa muhuniu, yaani ni wale watu wanajitakia, hawataki kuleta watu katika chama, ni wale watu wanafukuza watu katika chama. Nataka kuuliza Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, anza na Lusaka kumfukuza katika chama, ndio hiki chama kiimarike. Ninakuambia hivyo ni kwa sababu wakati Lusaka ameingia katika chama, amezembea kwa ofisi, afanyii wananchi wa Bungoma kazi. Zile miradi mikubwa ambayo Wangamati alizifanya, Lusaka alisiwacha. Lusaka kitu yenye anajua kabisa na nimeweza kumtolea kofia ni kuenda masafari nje. Amesahau kufanyia wananchi wa Bungoma kazi. Yeye kazi yake alifikiria ya kwamba watu wa Bungoma walimpenda wakampigia kura kwa sababu ya ufupi yake ama kwa sababu ya sura nzuri yake. Nataka kuambia Mheshimiwa Lusaka ya kwamba watu wa Bungoma walikupigia kura wakijua kwamba utakuja wafanyia kazi. Sasa wewe saa hii kila mara, mara Egypt, mara sijui ameenda US, mara sijui wapi, Asia sijui wapi. Nataka nikwambie kwamba hizo safari zako mingi watu haziwezi letea watu wa Bungoma mkate watu wakakula. Nataka kuambia wewe Mheshimiwa Wetangula, watu kama hao, anza na huyu Lusaka mtoe kwa bati. Aende kabisa, kwa sababu yeye ndiye anamaliza Ford Kenya. Ukienda kwa serikali hii ya kaunti hapa Bungoma, Lusaka mwenyewe au mawaziri yake, juzi akipokea hapa matao hapa Bungoma District Hospital, akasema ya kwamba wale mawaziri ambao hawafanyi kazi anaenda kuwafuta kazi. Na mimi nataka kuambia Lusaka, hautaweza kuwafuta kwa sababu hiyo nafasi wale mawaziri walikuwa wanatoa pesa zao, mamilioni ya pesa, ndio wakapewa hizo nafasi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hao mawaziri hata wakitepetea katika ofisi zao wanajua kwamba hiyo ni kazi walinunua. Nataka kuuliza Mheshimiwa Wetangula, fukuza Lusaka katika chama. Ili chama hii ya Ford Kenya ishike makali chini, lazima Lusaka atoke katika chama. Mtu mwingine mwenye inafaa namna hii atolewe katika chama. Mwenye pia aka anasembea analala usingizi, Wambilianga atoke katika chama ili chama cha Ford Kenya kiimarike. Nafikiri mko mnanipata. Mtu mwingine anafanya atoke katika chama ni huyu MCA wa Kimaeti Wambulwa, atoke katika chama. Mtu mwingine mwenye Mheshimiwa Wetangula nataka umfukuze katika chama kabisa ni huyu MCA anaitwa Baraza Muhongo kutoka kule Chwele Kabuchai, atoke katika chama.
Obora.
Mtu mwingine Mheshimiwa Wetangula mwenye anataka umtoe katika chama, mwenye anajiita hapa Msungu hapa Webuye East, ameharibu sasa watachoni, hawataki chama ya Ford Kenya. Huyo mtu kama huyo atoke katika chama, na watu wataki hao watu kabisa. Na tuna wengine wengi kwa sababu ya muda wenye nitawasomea ile siku ya Ijumaa tutakapokutana hapa na Mheshimiwa Wetangula, kama unanisikia, ukifukuza hao watu Utaimarisha chama ya Ford Kenya, itashika makali hapa chini, watu waingie katika chama. Lakini tukifanya mchezo, UDA inakuja Bungoma kumaliza Ford Kenya kabisa. Na mimi nataka kuambia wewe mheshimiwa nani tena Malala, na kukaribisha kwa sababu wakati umetembea hapa namna hii namna hii, naona sasa umeanza kuwasitua, pia unataka kuanza kuregister watu. Na kukaribisha uje Bungoma kabisa. Mheshimiwa Wangamati, shikana na huyo Malala mtembee Bungoma mregister watu. Ili maybe hao watu wa Ford Kenya wanaamuka katika usingizi. Ni juzi tu ndio nikaona rafiki yangu ambaye ni senator wa Bungoma sasa akaamuka katika usingizi, nimeona saa hii ameanza kutembea kidogo. Tunataka viongozi ufanyie wananchi kazi jinsi walivyokupigia kura, lakini wewe kupata kura na unaenda kutembea katika kazi, sisi haitutaki. Nataka niungane na msemo mwenye alisema ya kwamba tuna mto Lusaka hapa cooperative. Juzi wakati mvua ilinyesha, mvua mingi kabisa, machungwa ya wamama na matunda ilienda na hiyo mto Lusaka. Nataka kuuliza Lusaka, tunataka umalize hiyo mafuriko, hiyo mto yako tunataka, hatutaki tena kuiona katikati ya town. Na hizi mashimo mashimo zenye zimejaa hapa kwa barabara tunataka sifunikwe. Na hiyo hatuwezi kukuomba kwa sababu hiyo pesa ni wananchi. Hawa ndio wanatoa ushuru kila siku. Hawa mama mboga, mama ndizi wanatoa ushuru wako wao ili wafanyiwe kazi. Na wewe unakuja chukua pesa zao na unaanza kwenda nazo masafari za nje ambayo haiwezi saidia watu wa Bungoma. Nataka kusema ya kwamba wewe mpaka lazima ufanyie watu kazi. Na nataka mwisho kabisa kuuliza na wimbo, kwa sababu watu wanauliza ule Lusaka mwenye alikuwa kiongozi kuanzia mwaka wa 2013 kufikia mwaka 2017 alienda wapi? Mko tayari kuimba wimbo? Tuko. Lusaka yule yule, Lusaka yule wa kwanza, Lusaka yule yule, Lusaka alienda wapi? Lusaka yule yule, Lusaka yule wa kwanza, Lusaka yule yule, Lusaka alienda wapi? Lusaka yule yule, Lusaka yule wa kwanza, Lusaka yule yule. Ewe Lusaka ulienda wapi?
Lusaka yule yule, Lusaka yule wa kwanza, Lusaka yule yule, Lusaka alienda wapi?
Asanteni sana, asanteni.